For it. This guy ametafutwa kufanya interview by everyone. He absolutely refused. Kabisa. For me, I celebrate him so, so much because he represents real, real Kenyan. And we are so excited that amekubali kuja kuwa na interview hapa. So ladies and gentlemen, hate him, love him, you got to appreciate his effort. Put your hands together for one and only Dr. Kanyari! Karibu sana. Okay. All right, Daktari, come over here. Sasa habari ya biashara, sorry, ministry. Sorry, sorry, ministry. Sorry, sorry. Sorry, I meant ministry. Sorry, ministry. Yeah, yes, yes.
Churchill, inua mikono yako juu, patia Yesu makofi na vigelegele.
Yeah.
Let me ask, watu wanasema mimi naitisha 310.
Yes, please. Yes.
Kati ya mimi na wewe nani anapata pesa mingi?
Hey, hey, hey. Hey. Ingekuwa hii ni kanisa yako ungefanya haje?
I'm telling you, I love this church.
Ehe.
This is my church. Inua mikono yako juu, sema this is Pastor Kanyari's church.
Hallelujah.
Oh my God. These people are so many.
Eh.
Watu wakipanda mbegu.
Oh. Oh.
Sikiza. Churchill, kanisa yangu inakuaga hata haina wasichana warembo namna hii na vijana.
Huh?
Ukiona watu warembo namna hii, these people are blessed.
Yes.
Wangapi wanasema I'm blessed?
Ulikujaje na 310 na sio 500?
Hii nilipata katika kitabu cha Malaki 3:10.
Yes.
Malaki 3:10 inasema nijaribu kwa njia hii uone nikifungua milango na madirisha na nimwage baraka juu ya maisha yako.
Yes. Ehe. Ehe.
Wakati nilikama up na hii idea ya 310, watu walianza kupanda mbegu.
Yes. Ehe.
Na ndio maana unaona nimevaa hii suti, nimevaa hii suti ni ya mbegu by the way.
Ehe. Ehe. Hey.
Na ningependa kushukuru wale wanapanda mbegu, waendelee tu maana wananisaidia.
Ehe.
I'm a form 2 dropout. Mi sikumaliza shule, nilifika form 2. Lakini licha kwamba nilifika form 2, Mungu amenisaidia, niko na watu wananipenda na wananiamini na wanavumilia ujinga wangu.
Yes. Yes. Na ni maprofesa.
Yeah, niko na watu nimeombea na wakafanikiwa.
Ehe. Kwa hivyo ni ukweli hii mambo.
Hii mambo ni ukweli.
Ukiambia mtu utamuombea na uchezi, uko serious.
Wakati nakwambia umebarikiwa na umeinuliwa na niseme utaendesha Range Rover, hiyo ni ukweli, maana mimi nilikuwa na shamba boy.
That's right. Yes. Yes.
Mimi nilikuwa form 2 dropout, lakini Mungu akanibariki.
Yes.
Wanasema Kanyari alishika mwanamke matiti. Sikatai, ni ukweli. Churchill, Churchill, Churchill.
Yes, yes.
Sikia nikwambie, huyu mama alikuja kanisani ako na kansa.
Yeah, okay. Yeah. Yes.
Yeye pamoja na bwana yake wakakuja kanisani.
That's right.
The husband and the wife.
That's right.
Wakati walifika kanisani, wakati unataka kuombea mtu, kama pengine anaumwa na kichwa, unaguzaga kichwa.
Yeah. Yeah. Yes.
Lakini kama mtu ako na shida, ako na kansa ya matiti, jamani, ningeguza kichwa ama ningeguza matiti?
Unaona, that's anointing.
Alipokea uponyaji.
That woman today, yeye pamoja na bwana yake, she is healed.
Yeah.
Mungu aliwaponya.
Amen. Yes.
Na tena by the way, yule aliguzwa matiti alalamiki.
Yeah.
Mtu mwingine ndiye analalamika.
Pastor Kanyari.
Yeah.
Pastor Kanyari, niko na swali moja. Uliombea mama ambaye ako na kansa ya matiti.
Yeah, nilimuombea mama alikuwa na kansa ya matiti.
Na kama mwanaume hawezi pata mbegu ya kiume.
Okay, MC Jesse.
Daktari.
Mambo ya kuombea mwanaume kama ako na shida, we speak.
Yeah.
Tunasema from today, Mungu amfungulie mlango. In Jesus name. Baadaye bibi yake atatuambia kama Mungu alikuja ama hakukuja.
Now, daktari, watu wengi wanasema na mabishop wanasema Dr. Kanyari dresses very expensively.
Hii nguo ninavaa, kusema ukweli, hata hii kiatu haiko Kenya.
And you are not apologizing.
Hizi si za Kenya, zingine nimenunuliwa from outside.
Yes.
People they give me. I'm driving Range Rover Sports. Range Rover nimepatiwa na mama ambaye alikuwa hapatagi mtoto. Mungu akampatia. Yeah? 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 Yeah?
So what do you say? Tell you those things wanasema umeombea, umefanya miujiza, hii dawa ulitu. Yeah.
Scandal yangu kubwa ilikuwa allegation ya pesa.
That's right.
Watu wanasema I'm asking a lot of money katika television.
Yeah. Yeah.
Na gojea kidogo, watu wanasema ya kwamba naitisha pesa.
Yeah.
But mimi kusema ukweli, mimi huitisha mbegu ya 310.
Yeah.
Sikatai, mimi huitisha. I do that.
Yeah.
Na kama that's a mistake, don't do it. Don't send.
Yeah.
Lakini sikiza, Churchill, unaenda unapanda mbegu ya 310.
Yeah.
Mimi nasemaga tafadhali simamisha sadaka ya 310 na tusibishane bishane. Kisha weka maji kwa glass na nitaomba na wewe.
Yeah.
Mimi nasemaga nikiwa kwa TV, wewe ukiwa kwa nyumba yako, ninakuahidi baraka na wewe unaamini.
Yeah. Yeah.
Na katika kuamini unapanda ile mbegu through faith.
That's right.
Na wale watu wanatoaga through faith, they receive their miracle.
Amen.
Lakini wale watu hawaamini, they can't receive their miracle.
So what is the biggest offering you've ever received?
The biggest offering.
Yes.
Kuna siku nilipatiwa na mtu 6 million. I got 6 million.
Yeah.
Mimi nilikuwa nafanya kazi ya mjengo nikapata 6 million offering.
Yeah.
Niliombea mtu akauza shamba.
Yeah.
Na nilipouzia ule mtu akauza shamba in Karen, akanipa sadaka ya 6 million.
Yeah.
Sadaka ya 6 million nikajenga shule ya watu ambayo walemavu ambao iko pande ya Ruai and still inaendelea. Chokaa Ruai. I have those pictures.
Now, daktari, after hii hadithi yako ya na Mohamed Jicho Pevu, first of all, do you talk together and what happened?
What?
Kanisa imekuwa ama imepungua watu?
Mohamed Ali still ni rafiki yangu.
Yeah.
Hata last week alikuwa amenipigia simu akaniambia, "Kanyari, how are you doing?"
Yeah.
Nikamwambia I'm okay. Alafu kanisa inaendelea, we are going on well. Sijarudi kwa television for some time, lakini nitarudi kwa TV, nitarudi katika radio. Tayari nimeongea na NTV na watu wengine na wamekubali nirudi tena katika airwave niweze kuendelea. Churchill, kama ningekuwa niko na makosa nimetendea wa Kenya, ningekuwa jela, maana I'm not above the law.
Yeah. Yeah.
Ningekuwa jela, maana I'm not above the law.
So one word you like to tell the people who talked badly about you. They are preachers and pastors who failed. Umeharibu biashara yetu. What's the one word ungependa kuambia? They're watching you right now.
Aya, kitu ningetaka kuambia watu wote, I cannot, siwezi kuwa kama pastor wako.
After so many. Yeah.
Siwezi tembea kama your brother ama your sister. I'm Prophet Kanyari. Take me the way I am. Please take me the way I am. Naweza kuwa pengine nimefanya jambo ambalo halijakufurahisha, lakini take me the way I am. Pastor wako haongei mambo ya mbegu, anasema mambo ya kwenda mbinguni, that well and good. Mimi naongea mambo ya sadaka, wa kutupeleka mbinguni watupeleke, na wakuambia sisi tuokoke pia tuokoke. I have one word.
Yes, please.
Niko na neno moja.
Yes.
Nani ambaye hana maadui? Nani hana adui? Nani hana adui? Na ndio maana Biblia inasema judge not. Even Churchill ako na maadui wenye wanamchukia. Even MC Jesse kuna watu wanamchukia. Kwa hivyo if you hate me, hiyo ni mbegu utakuwa umepanda. Hata wewe kuna watu watakuchukia. Don't hate me. Na usisikize wale watu wananipiga, because even wewe utapata. Na uendelee kupanda mbegu. Wangapi wako tayari kumtolea Mungu? If you are there, if you are there, you want to give to God. Wangapi wanasema ya kwamba hapa niko na Kigodha yuko hapa? Wangapi wanasema ya kwamba mimi Mungu nibariki na pesa, nitapeana bila kuangalia kule napeana? Inua mkono wako. Unaona yule ameinua pesa, unaona yule ameinua pesa. Inua pesa yako, fanya namna hii. Sitaki pesa yako, but lift your money like this. I want to pray for your money. I want to pray for your wallet. Inua wallet yako, inua wallet yako. I need to pray for your wallet today. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Let me pray for you. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninajua Baba huanga unanisikia na umenichagua. Jehova, nimepitia wakati mgumu wa vita na wakati wa kuchukiwa na watu. Wengine wamefika mahali wakaona Kanyari ni mwizi na anaibia watu. Ninaomba watu hawa ukawabariki na pesa mingi, ili wakati wanataka kukutolea wawe wanakutolea bila kulazimishwa wala kusukumwa. Inua mikono yako miwili, sema kwa nguvu, amen.
Amen.
Wapi makofi ya Pastor Kanyari?